Kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba polisi wameeleza ilivyomdaka aliyekuwa RC anayedaiwa kulawiti mwanafunzi. Wanasema jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda mwenye umri wa miaka 46 kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa chuo kikuu katika jiji la Mwanza. Taarifa za kushikiliwa kwa Dr. Nawanda imetolewa siku ya jana na kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alipozungumza na waandishi wa habari katika jiji hilo. Mutafungwa amedai kuwa mtuhumiwa amekamatwa siku ya jana majira ya mchana akiwa katika jiji la Mwanza na yupo mahabusu kwa mahojiano. Jeshi la polisi limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya, na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu amekamatwa kwa tuhuma za kumwingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tunalihifadhi. Kamanda Mutafungwa amedai kuwa mtuhumiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 2 mwaka wa 2024 usiku katika maeneo ya Rock City Mall katika wilaya ya Ilemela. Amesema kwamba mahojiano ya polisi dhidi ya mtuhumiwa huyo yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzihusisha taasisi za uchunguzi wa kisayansi. Kamanda Mutafungwa amesema uchunguzi huo utakapokamilika, jalada litapelekwa katika ofisi ya taifa ya mashtaka ya NPS kisha kurejeshwa katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali yani DPP ya mkoa wa Mwanza kwa hatua za kisheria ikiwamo kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Katika hatua nyingine, Kamanda Mutafungwa amesema mwanafunzi anayedaiwa kutendewa ukatili huo wa kijinsia anaendelea na matibabu huku akiwa chini ya uangalizi wa maafisa wa dawati ya jinsia pamoja na ustawi wa jamii kwa msaada wa kisaikolojia. Ni utake umma kuepuka kutoa taarifa za unyanyasaji wa kijinsia kwenye mitandao ya kijamii katika namna ambavyo inaendelea kumuumiza mwathiriwa wa tukio hilo la kikatili. Yaani mwathirika anaumia kisaikolojia kutokana na namna watu wanavyoendelea kuyaripoti matukio hayo. Utoaji wa matukio ya aina hiyo una misingi yake inayohifadhi misingi ya utu, amesema Kamanda Mutafungwa. Taarifa ya mwanafunzi huyo kudaiwa kulawitiwa ziliripotiwa na gazeti la Mwananchi Juni 11 mwaka wa 2024. Baada ya kuripotiwa kwa taarifa hiyo asubuhi ya siku hiyo, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu alitangaza uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali uliokuwa umefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa waliotenguliwa ni Dr. Nawanda aliyekuwa mkuu wa mkoa katika maeneo ya Simiyu na nafasi ikachukuliwa na mkuu wa wilaya ya Momba Kenneth Kihongosi ambaye ameapishwa siku ya jana na Rais Samia Suluhu Hassan. Chanzo cha habari kimedai kuwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa kwanza mwenye miaka 21 alishawishiwa kufanya kitendo hicho ndani ya gari. Chanzo kingine kutoka katika moja ya ofisi nyeti ya serikali katika jiji la Dodoma kimedai baada ya kwenda kwenye gari lililokuwa katika eneo la maegesho ya klabu ndipo alipomlawiti. Tunavyoambia sio kwamba huyu mwanafunzi aliridhia, hapana. Huyu jamaa alimtisha sana, kwa vile huyu dada alikuwa anamjua kama ni mheshimiwa, alijua ni watu wanatembea na silaha pamoja na walinzi, hivyo akafanya kama alivyotaka. Inaonekana huyu ni mchezo wake. Baada ya kumshawishi sana huyu dada wa watu akamgomea, ndiyo maana akaja na hiyo plan B, mpango wa pili wa kumwita kwenye gari, akamvua nguo na kumlawiti kwa nguvu, kilidai chanzo kingine. Chanzo kingine kimedai kigogo huyo na gari alilotumia vilinaswa na kamera za usalama zilizofungwa katika eneo hilo tangu gari hilo linaingia kuegeshwa na kutoka usiku wa saa 6 na namba ya usajili zilisomeka vizuri. Kamera zimeonyesha ilipofika majira ya saa 8 na dakika 48 usiku binti huyo alionekana akiingia katika gari hilo, na majira ya saa 9 na dakika 21 usiku, takribani dakika 30 kupita, mlalamikaji alionekana akitoka kwenye gari. Taarifa zinadai Juni 3 mwaka huu, siku moja tangu alipofanyiwa ukatili huo, binti huyo alikwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi katika dawati la jinsia pamoja na watoto katika jiji la Mwanza. Alisikilizwa kisha akapelekwa moja kwa moja katika hospitali kubwa katika uchunguzi. Katika uchunguzi huo ulifanywa na daktari, jina linahifadhiwa, ilibainishwa kuwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa kwanza aliingiliwa kinyume na maumbile na mkuu huyo.
Na tukitoka nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, twende Kenya ambapo tunaambiwa afisa wa polisi ameuawa na mwenzake baada ya kumpiga risasi hakimu. Afisa wa polisi ameripotiwa kumpiga risasi na kumjeruhi hakimu mwandamizi katika mahakama ya Makadara katika jiji la Nairobi, ofisi ya msajili mkuu wa mahakama imeripoti. Polisi huyo inasemekana alimpiga risasi hakimu wakati akiwa anatoa uamuzi wa kesi inayomhusisha mke wake. Tunasikitika kuripoti tukio la kupigwa risasi lenye kumhusisha afisa wa polisi pamoja na hakimu katika mahakama ya Kandara mnamo tarehe 13 Juni 2024, ofisi ya msajili mkuu wa mahakama imesema. Wakati kikao cha wazi cha mahakama kinaendelea, hakimu alifuta dhamana kwa mshtakiwa ambaye alikosa kufika mahakamani baada ya kupewa dhamana na kushindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kwa nini alifanya hivyo. Ofisi ya msajili mkuu wa mahakama imesema mara baada ya uamuzi huo kutolewa, mtu alimpiga risasi hakimu na kumjeruhi kwenye nyonga. Maafisa wa polisi waliokuwepo katika eneo hilo walijibu haraka kwa kumpiga risasi na kumuua, huku hakimu akikimbizwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Na kule Burkina Faso tunaambiwa kwamba baba mdogo wa Sankara pamoja na mwandani wa zamani wa mapigano wameachiliwa. Moussiba Sankara, mwanadiplomasia wa zamani, baba mdogo wa mpiganaji mwenzake, baba wa mapinduzi ya Burkina Faso Thomas Sankara, aliyetekwa nyara siku ya Jumanne, ameachiliwa usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, mmoja wa jamaa zake ameliambia shirika la habari la AFP. Katikati ya mwezi Mei, jamaa huyo wa Sankara alionyesha wasiwasi mkubwa katika barua ya wazi kuhusu mwenendo wa utawala wa kijeshi ulio madarakani unaongozwa na Kapteni Ibrahim Traore. Kesi kadhaa za utekaji nyara dhidi ya watu wanaochukuliwa kuwa ni maadui dhidi ya serikali ya kijeshi iliyo madarakani tangu mapinduzi ya Septemba 2022 zimeripotiwa katika miezi ya hivi karibuni huko katika nchi hiyo. Amedhoofika kidogo kwa sababu amekuwa ni mgonjwa kwa muda, vinginevyo yuko sawa, ameongeza mtu huyo aliye karibu na Sankara ambaye alitangaza kuachiliwa kwake bila maelezo zaidi juu ya bwana Sankara mwenye umri wa miaka 74 ambaye alitekwa nyara siku ya Jumanne mwendo wa majira saa 11 alfajiri kutoka nyumbani kwake huko Bolgali na watu wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa ANR, idara ya ujasusi. Jamaa zake wamesema siku ya Jumatano baada ya kumkosa. Katika barua yake iliyochapishwa katikati ya mwezi wa Mei, Sankara alimwomba mkuu wa serikali kulinda haki za kimsingi za wafanyakazi zilizopatikana kwa muda mrefu na kufungua nafasi ya umma kwa wananchi kwa kujieleza kwa uhuru wao. Baba mdogo huyo wa Thomas Sankara pia alikuwa ni mmoja wa washirika wake katika mapambano. Pia alikuwa ni balozi wa Burkina Faso nchini Libya tangu mwaka 1986 mpaka mwaka 1987.